Vijana kama Silinde wenye upeo, wenye mwelekeo wa mabadiliko ya kweli ya uchumi wa nchi hii, muniletee. Ndiyo maana ninaomba mwanamama huyu, ndiyo maana ninawaomba sana, ndiyo maana ninawaomba sana, na ndiyo maana ninawaomba sana katika kipindi hiki cha kampeni, yale ambayo nimekuwa nikiyafikiria kuyafanya kwa hapa Tunduma, mna haki ya kuyapata mapema zaidi. Basi na ninyi ndugu zangu wana Tunduma, msinicheleweshe. Ninaomba msinicheleweshe. Nina nia njema na Tunduma. Ninataka kila patakapokuwa panajitokeza tatizo, wabunge wenu hawa wawili wasimame na kuniambia. Yaani kweli tena nilitegemea mtapita tu bila kupingwa. Wewe Silinde, kuna mtu anakupinga kweli? Na wewe mama nani unaitwa? Kondesta, na aliongoza kwenye kura za maoni, naye kweli wampinge? Mpeni Silinde. Silinde na kuahidi, wakikuleta wewe wakamleta na yule mama wa Momba, sogeni hapo mkae pamoja. Mwenyekiti njoo sogee, mtoe huyu nani, njoo kae hapa kwa pole pole. Kaa Mjumbe. Mwenyekiti kaa hapa, hawa kae wanapendeza, hawa ndio wanamwali. Mimi nataka kuwa nani? Nileteeni hawa. Na ahidi hapa leo tarehe 1 mwezi wa 10, ndani ya miaka miwili watatu nitakuwa nimemaliza vijiji vyote vilivyobaki. Lakini na ninyi mbadilike, mnajichelewesha. Yaani Tunduma nilivyoipenda, niache kutundumana hapa kweli vizuri, mambo yaende vizuri. Ni kijana mdogo jasiri, lakini aliye na upendo wa kweli. Alikuwa gombee Gomba, nikamwambia sasa nenda kanisaidie Tunduma, kwa sababu ndio pana changamoto nyingi kubwa. Silinde oye! Silinde oye! Mimi ni mwenyekiti wa CCM, nisingeweza kumpitisha huyu aliyekuwa Chadema. Ninafahamu matunda yake na uzuri wake, na mti wenye matunda ndio unapondwa mawe. Ninawaomba wananchi wa Tunduma wa vyama vyote, hata CCM wapo waliokuwa wanampiga vita, Chadema ambako ametoka napo wapo wanampiga vita. Ninawaomba wana Tunduma, ninawapenda, mimi ni mtoto wenu, mtumishi wenu, nileteeni Silinde, nileteeni Silinde, halafu muje muniulize maji ya hapa. Nileteeni nani? Halafu muje muniulize kuhusu maji.